Atamar nabo titana nyakala ngitorukana nelepete.
DJ. Hujambo na karibu popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Hujambo na karibu wapenzi watazamaji wa Lodwar Digital News. Hujambo, tuandamane hadi tamati. Mishonari Ruth Kuya Itabo aidha amepokelewa kwa vifijo na nderemo maeneo ya Kakwanyang kwa sherehe ya switi. Akina mama hao wamempokea Ruth Kuya Itabo na kumtaja mama anayewatembelea kila iwe ni wakati wa mvua au wa jua. Huyu hapa akikaribisha na mbwembwe nyumbani Kakwanyang. Wakati huu aidha, Kuya aliweza kuwaletea zawadi kochokocho, huku wakazi wakizipokea kwa vifijo na nderemo, wa kumtaja kwamba ni mama anayewajali wote kwa pamoja.
Na sitaogopa kusema mimi ni UDA na mimi ni MCA wa UDA. Gavana na wageni waheshimiwa wenye wamefika, mimi naogopa Mungu na stima.
Wakati huo huo, aidha, mama ni moja aliweza kuwapa wakazi wa Kakwanyang salamu za gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai, huku akisema kwamba gavana angelikuwa nao, lakini kutokana na kazi chungu nzima kwenye afisi yake, yuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kazi waliowachagua wakazi wa kaunti ya Turkana anawachapia kazi. Kwa upande mwingine pia, mama kaunti Lilian Kamdei aliweza kutuma salamu zake kupitia mama ni moja Ruth Kuya, huku akiwarai wakazi wa maeneo ya Kakwanyang kuendelea kuzidi kushikamana kwa pamoja kwa kusaidiana na kujibeba wenyewe, kwamba hilo ni jambo linatia moyo zaidi. Wakati huo huo, Ruth Kuya Itabo amewataja wakazi wa Kakwanyang kwa kuendelea kushikamana kwa pamoja na kujitolea. Hilo linatia moyo zaidi. Wamesema wao kama viongozi hawataona popote wanapohitaji kusaidia na kuacha nyuma. Badala yake wamesema watashikana kwa pamoja ili kuweza kuwasaidia wakazi wa kaunti ya Turkana jinsi walivyokuwa na matarajio wakati wa uchaguzi walipowachagua. Kufikia hapo, sina budi nafika tama wa tamati awamu hii ya jarida la Lodwar Digital News TV. Endelea kushare na kusubscribe, ndugu, jamaa na marafiki. Bye bye.